Mashabiki wetu, na sasa ushindi umekuwa ni familia yetu. Tunashinda kila siku. Tumeshinda juzi Jumapili na leo hii tumeshinda tena, siku tatu baadaye tumeshinda tena. Kwa hiyo sisi kama Simba tunayo furaha kubwa kuona tumepata ushindi katika mchezo huu. Haukuwa mchezo mwepesi, lakini tuliingia kwa mbinu za kikubwa na hatimaye tumefanikiwa kuondoka na alama tatu, na ndiyo kitu muhimu kwa upande wetu. Furaha ya kupata ushindi na kurejea kileleni, lakini furaha kumuona Leonel Ateba anafunga magoli mawili, japo tulitamani kuiona hat-trick ya kwanza ya ligi kuu msimu huu, lakini magoli mawili ambayo yameyafunga, tumefurahi, tumechukua alama tatu, ngoma isambe.
Mgawa utamu wa ligi, utamu umeupata.
Ya Ken Gold ndio mgawa utamu wa ligi kuu na ameshagawa sana huko. Kwa hiyo ilikuwa na sisi hii leo twende tukapate mema ya Ken Gold. Na of course haikuwa mechi nyepesi, na pamoja na kuwafunga sio kwamba tumewafunga kwa kuwatawala kwa asilimia kubwa, na kuna wakati ulikuwa unaona wanabishabisha, lakini leo hii tulikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Na mimi niseme tu Simba iliyocheza leo hasa kipindi cha kwanza mimi mwenyewe sijui, ni Simba ya tofauti sana. Niliona Simba yenye kasi kubwa, Simba ambayo inashambulia mwanzo mwisho, Simba ambayo inatafuta ushindi kwa udi na uvumba. Nikasema hii Simba mpya kabisa, mimi mwenyewe sijui. Lakini yote kwa yote tulikuwa ni muhimu kuandikisha ushindi mapema, na baada hapo tupumzike, tuanze kujiandaa na mechi ya Kagera Sugar.
Unaizungumzia performance ya Leonel Ateba sasa?
Ya, ni furaha kuona mshambuliaji wenu kinara, mshambuliaji wenu kiongozi anafunga magoli mawili kwenye mechi moja, ni jambo la kutia faraja sana. Kufunga sio jambo dogo my brother. Kuna watu wengine mpaka wanaombewa ndio wanafunga. Sasa wewe ukimwona mshambuliaji wenu anaingia kambani mara mbili, ni jambo la kumshukuru Mungu sana na kujivunia, kwa sababu kufunga sio sanaa nyepesi hata kidogo. Kufunga ni moja kati ya kazi ngumu vibaya mno kwenye mpira wa miguu. Kumuona Ateba msimu wake wa kwanza tu anaweza kufunga magoli mengi aliyofunga mpaka muda huu ni jambo la wanasimba kwa kweli kujivunia pakubwa, kumlinda aendelee kufunga zaidi.